Naam, kidogo pale ninapozidi kwa pamoja katika sehemu ya pita pita za kwangu asubuhi ya leo, mimi hapa VMM nikatoka katika maeneo haya ya Nyando ambapo si wanalia wasema kwamba kuna ndege ambao wamevamia kule na kuleta uharibifu mkubwa. Sasa ni wakati wa serikali saidia serikali. Sasa nafikiria serikali itaingilia kati wasaidie. Naam, mara nyingi of course kila mmoja ulia serikali saidia. Naam, ndio hayo. Lakini basi nikitoka kule eneo la Nyando ambapo basi haya yanafanyika, natumai basi swala angalau suluhisho litapatikana. Nikafika katika eneo la Chebukwa. Chebukwa iko eneo la Kanduyi. Chebukwa iko eneo la Kanduyi, ambapo si jamaa mmoja aliyefika hapa kutoka jijini kumtafuta mpenzi wake kupanga harusi, alirejea Nairobi kwa uchungu. Unajua wewe una mchumba mnapanga kuoana, kwa hivyo mpenzi wako akatoka mjini akasema naenda Christmas ushago, kwa hivyo akaenda kule na ukafika mahali akachelewa kuja, na ukajua kwamba oh, unajua labda ni kwa sababu ya mambo ya nauli na kadhalika. Kwa hivyo jamaa akasema wacha, akamwambia usiwe na haraka kuja, wacha nitakuja tu. Kwa hivyo jamaa akaamua wacha aende nyumbani, maana naye ndiye amepata off, aende alafu ndio watakuja pamoja mjini. Alipofika basi alipata kurudi na uchungu mkubwa sana. Kisa na maana ni kwamba inaarifiwa kuwa jamaa alifika nyumbani baada ya kushindwa kuwasiliana na mpenzi wake kwa takriban muda kiasi, na akafika akasema acha niende kumuona. Hata hivyo, licha ya kupanga harusi yao mwishoni mwa mwezi wa Disemba, of course walikuwa wamepanga, walikuwa wameanza kupanga maandalizi. Yasemekana kwamba jamaa alienda nyumbani na akapata mpenzi wake ameolewa na jamaa mwingine kijijini. Wewe unaona umepata mpenzi, mtu mchumba ambaye mafahamu wane na hamtoki mbali sana na mwingine. Kwa hivyo akifika kule anapata alishaolewa. Mahari ililipwa, wakati ililipwa hajui ameolewa. Ai, jamaa alirudi Nairobi na uchungu. Sicheki, lakini ni uchungu. Pole ndugu yangu. Maybe she was not meant for you. Wachia tu hapo. Mambo ya mahusiano. Haya, acha niache pale. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kapkelek kule Kericho, ambapo inasemekana kuna mrembo mmoja aliolewa katika boma la sonko mmoja wa eneo hili. Alielezea kukosa raha kwake baada ya kugundua hawezi kudandia mali katika boma hilo na lazima atoe jasho ili awai riziki. Kuna watu ambao huwa mnafika mahali mnasema, oh, unajua nataka kuolewa na familia matajiri, oh, mtu ako well up. Unasikia vijana wakisema, oh, tall, dark and handsome and you know financially stable. Hii mambo ya financially stable. Kwa hivyo yani anaenda pale akijua mambo ni serebuka serebuka. My friend akagundua hakuna kupewa chochote, lazima ang'ang'anie, afanye kazi, atokwe na jasho ndiye apate. Na ameolewa kwa boma la tajiri. Not all that glitters. Ay, nimeacha. Kwa hivyo please usingoje upate vya bwerere. Naam, nikatoka kule basi nimalizie eneo la Kilifi, Bamba Kilifi kule, ambapo basi kuna mwanadada mmoja wa hapa majuzi alimzushia mmewe vikali akimlaumu kwa kuzoea kuzua ugomvi kila wakati bila sababu. Unajua kuna wale wanaume tu akitoka kule ni hey, kelele tu, kelele na kelele. Kuja hapa labda amekula vitu zake kule, ametoka kule na hasira zake analeta pale. Kwa hivyo amezoea, anajua mke wake ni mpole. Anasema mke wangu ni mpole kweli. Nikiongea na anasema sawa mume wangu. Naomba msamaha mume wangu, hata kama hajakosa. Wakati mmoja alikuja nyumbani, mke wake akasema enough is enough. Mzee akitaka akifungua mdomo akamwambia, we baba nani unikome. He, mzee akaangalia akashinda, mama nani ni wewe? Akamwambia ni mimi, unikome. Hii mchezo huu mzee alinyaa. Kumbe wanaume ni wakali tu wakati hawajapata mtu mkali. Wakipata mkali wanakuwa ndio wapole zaidi. Okay. Ilibidi mwanaume atulize, na kuanzia siku hiyo hajapiga kelele tena. Amekaa laini. So sijui ataamka siku nyingine ama imefikia mwisho. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Zidi kutafakari zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye pita pita za kwangu. Tafakari zaidi. Naam, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, na Mungu akutende wema. Umesikia jamaa asema kumbe kuna wanaume ni bwege tu, anajifanya mkali wakati ambapo hajapatana mkali. Akipatana mkali wao story inaisha, au sio? Naam, make sure umesubscribe, Click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka thumbs up, inamaanisha like, click tu kwa hiyo thumbs up, alafu weka comment yako hapa chini. Je, maoni yako yepi kuhusiana na swala hili, kuhusiana na haya yote? Basi nijuze tu pale kwa kiduchu tupate kujua maoni yako ni yepi asubuhi ya leo. Kwa hivyo basi wasemaje? Na ikiwa ni ndani ya Pita Pita za kwangu, mimi hapa ni VMM. Weka comment yako yoyote labda kuhusiana na masuala kule Kericho, Kanduyi na kadhalika, na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. VMM kwenye Pita Pita za kwangu tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.